Mto kwenye mlikuwa mnafanyia fujo huko. Sasa wakati walipoteremka tafuta tafuta, ndio akakuja kutana maiti. Hii maiti imekwisha wekwa ndani ya machakachaka.
Yaani kifupi mtu amekufa kwa njia ya kuuliwa ama amenyongwa.
Ndiyo, mtu amekufa kwa njia ya kuuawa.
Sawa sawa. Sisi ni watu wa Saidi TV. Tuko hapa kusikia maneno ya watu mbalimbali kuhusiana na tukio hili la mtu ambaye amekufa. Unaweza ukatuambia jina ya huyu mtu ambaye amekufa?
Mpaka kwa sasa hivi sijajua, kwa sababu ndugu zake hawajapatikana. Na kijana huyo naona alikuwa ni motari, kwa sababu pikipiki ilibakia pale katikati ya embe pale ndio kwenye ilibakia.
Asante sana.
Basi.
Bila shaka mimi napenda nifahamu kwenye kata hili la Mushimbakye, ni Mushimbakye
Mama Mshimbaki.
Mushimbakye, hii tukio ni mara ya ngapi kutokea?
Hali kama hii kwa sasa hivi ndio naweza nikasema kwa yenyewe nimekwisha ona, hii nimeiona, kwa sababu kuna vifo vyenyewe vilikuwa tunaona watu wako katika maji, tunafikiria labda watu wanatoka labda ni wamefariki katika maji, kwa sababu hivi kwa leo sasa hii tunaona kama ni maiti ya pili, kwa sababu kuna maiti ya kwanza iliogotewa pale iko maji katia mchangani, tukafikiria labda ni hivyo hivyo, labda kuna watu kuna vifo vyenye labda ni kifo ni ajali za maji. Hii naweza nikahesabia sasa ndio tukio ya pili.
Sawa, sasa vile we shefu wa mwingine na hii tukio imetokea, ila kwa kufanya enquête muliweza baini watu ambao wahusika wa hii tukio?
Ndio kwanza wanakijiji ndio, bila wanakijiji kufanya kazi, wanakijiji tuwapongeze kwa sababu wanakijiji ni watu wanachunga usalama wa kijiji. Ingelikuwa kama si wanakijiji, labda hii tukio, labda matukio kama hayo ya vifo haingekamatwa.
Na ni ya ujumbe gani ambao unaweza ambia watu wa kata hii ya Mushimbakye kwa tukio hivi wala hivi vitendo kutenda ndani ya kata hii?
Bo, nimesema wakaaji wote wawe imara kama hivi tena, kwa sababu wenyewe wanapasha kuchunga kwanza mji ni wakaaji, ndio wanapasha kupenda mji wao na kuchunga mji wao. Wa vijana, wa mama, wa nani, wote wawe walinzi wa kijiji na waendelee kujituma tena kuchunga kijiji kama hivi penyewe wamejitolea kuchunga.
Asante sana.